Yes, tunaangalia what happened when you miss your chance in life. What happened when you miss your chance in life? Many people, they lose their chance in life. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mtu anapoteza nafasi katika maisha. Na kwenye Biblia tumewaona watu wengi ambao wali lost their opportunity or they lost their chance. A chance ambayo ingebadilisha their life. A chance ambayo ingebadilisha their destiny. Hata katika maisha yenye tunaishi, nimeona watu wengi ambao walikuwa na opportunity mzuri sana, walikuwa na chance mzuri sana, na ile chance ingebadilisha maisha yao, ingebadilisha mienendo yao, lakini kwa ajili ya ku lost ile chance or ku miss that chance, ikawafanya wa miss it dearly. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kile ambacho unafaa kukipokea na usipokipokea kitakufanya upitie na mambo ambayo itakufanya usikie majuto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Think about mtu kama Judas. Judas alikuwa na chance mzuri, na ile chance ikifanya Judas amalizie kufanya miujiza kama mitume wengine. Praise God.
Amen.
Lakini Judas, because of betray, not it is to betray, kwa sababu ya kumbetray Jesus na kile kidogo alikipata kilimfanya amiss a chance ya kubadilisha life yake. Praise God.
Amen.
Na sisi tukiwa in this life, we need to be very cautious. We need to be very serious because the mission of the devil it is to make us to miss the chance. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimiss the chance ya kufanyika kile Mungu alikusudia uwe, utakaa maisha ambayo haitakuwa inakuletea kile ambacho unachokitamani. Praise God. Ukimiss a chance, ukilost that golden chance in your life, you are going to cry and you are going to live a life full of shame. Hebu tufikirie mtu kama Samson. Samson alikuwa na chance mzuri because Samson with just a jaw of a donkey alikuwa ana manage to kill thousand soldiers of Philistines. Lakini wakati alianguka mikononi mwa Delilah, Delilah alifanya Samson amiss a chance ya kumalizia vizuri na hata kuishi vizuri. A man mwenye alikuwa anaua wanajeshi 1000 with just a jaw of a donkey alimalizia kuwa ametolewa macho, alimalizia to be like a comedian. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu alimiss a chance ya kusimama na kupigana vita jinsi ipasavyo. Hallelujah. Na sisi lazima tukue very serious in this life because if you miss a chance for you to become a successful person, then you are going to live a life full of shame, a life full of limitation, a life ambayo inakuzuilia kufanyika kile ambacho Mungu angetamani ukaweze kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao Mungu alikusudia wafanyike kuwa matajiri, akimiss chance ya kutajirika, anaishi maisha ya umasikini. Praise God. Kuna wenye Mungu alikusudia wafanyike kuwa wahubiri, lakini katikati ya kugrow, katikati ya kufanyika, akamiss chance. Ile chance aliyoimiss ikafanya ajute, ikafanya maisha yake yawe magumu, ikafanya maisha yake yawe hayapendezi. Bwana Yesu apewe sifa. So it is very dangerous to miss a chance. But nauliza, what happened when you miss a chance? Ni nini kinachofanyika when you miss a chance? One, you live a life chini ya kiwango ambacho ulikuwa unafaa kuweka. Unakaa life bila kupata kile ambacho ulikuwa unafaa kukipata. Praise God. If you can read in the book of Genesis chapter 27 verse 38 and 40. Maandiko inasema, Esau said to his father, "Do you only have one blessing, my father?" Yani, when we talk about Esau, Esau kuna wakati alikuwa na njaa. Na wakati alikuwa na njaa, akamwendea ndugu yake Jacob. Na alipoenda pale kwa ndugu yake Jacob, akapata amepika kasupu. Na akamwambia ampe ile supu. Lakini Jacob akasema, nami ndio nikupe kasupu, ni lazima utanipe urithi wako wa kwanza. Na yeye Esau akauliza, kwani hii itanifanyia nini? Ni nini ya maana hili jambo litakalo nitendea? So akapeana his first born right kwa ndugu yake. So akamiss chance ya kusimama na kumngojea Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati alimiss that chance, akawa life yenye anaishi sasa ni wakati wa kurithi ulipofika.
Kupata nafasi ya kurithi. Praise God. Verse 27, turudi hapo tunapoangalia kuhusu Esau, because Esau was the firstborn of Isaac and alikuwa twin brother to Jacob. But he was careless. He was irresponsible. He negotiate his firstborn right with just a bowl of dengu. Praise God. Na akasell his firstborn right. Lakini the time ya kuinherit ilipofika, alimiss a blessing. Na alipo miss a blessing, hapa ndipo tunaposema what happened when you miss a chance in this life. One, and Esau said to his father, hast thou Esau said to his father, do you only have one blessing? Kwa sababu alipofika kwa baba yake, alipata tayari baba yake amepea Jacob baraka na Jacob akaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Aliporudi, kwa sababu alikuwa amemiss a chance. Alipo miss a chance, Esau said to his father, do you only have one blessing? Kwa sababu baba yake alisema, Jacob alikuja na akachukua baraka na akaenda nazo. Naye Esau anamuuliza, Daddy, uko na baraka tu moja. My father, bless me too, my father. And Esau wept loudly. When you miss a chance, unajipea nafasi ya kulia. Maandiko inasema he cried loudly, he wept loudly. Alilia sana, alilia kwa kuhuzunika, alilia kwa uchungu. Praise God. Na wakati umemiss a chance in this life, unajifungulia kamlango kakufanya ukaweze kulia katika ya maisha. Unajifungulia kamlango kakuishi maisha ambayo imejawa na majuto, imejawa na aibu, imejawa na hali ya hali ambayo wewe hauwezi ukaipenda. Praise God. Because umemiss a chance. Na kwa hili we need to be much cautious that we may not miss the chance. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tushike kile ambacho Mungu angelitaka tukakishike. Tufanyike kile Mungu angelitaka tukafanyike. Tufike mahali ambapo Mungu anatamani tukaweze kufika. But tukimiss, we will weep loudly like Esau. Sasa Esau already alipeana his firstborn right. And now alikuwa na apokee baraka, lakini already baraka zimepeanwa. Sasa hayuko in the chance of receiving the blessings. That means when you miss a chance, you are not in the line of receiving your blessings. You miss your blessings. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Esau, next verse. Then his father Isaac answered him, look, your dwelling place will be away from the richness of the land. Just imagine, rather than Esau receiving a blessing, kenye baba yake anatamka, na baba yake ako na mamlaka, na baba yake ndiye ako na his last word, anasema, your dwelling place will be away from the richness of the land. Yani utakaa mbali na baraka na utajiri wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. If you miss a chance, unakuwa unajipata umekaa mbali na mahali ambapo kuna utajiri. Na kama atakaa mbali, baba yake Isaka akamjibu akamwambia, makao yako yatakuwa mbali na utajiri wa dunia. Kumaanisha yeye kenye ataishi nacho ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Amen.
Praise God. Makao yako yatakuwa mbali na utajiri wa dunia. Kumaanisha yeye atakaa karibu na masikini, bali awe mbali sana na utajiri. Praise God.
Amen.
Na hakuna life ngumu kama wakati unaishi na umasikini. Hakuna wakati mgumu kama hujipei chakula, kama hujipei mavazi, kama hujipei maisha ambayo itakayokupendeza. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So Isaka akamwambia, already baraka ambazo ulikuwa unafaa kuzipokea zimeenda. So already you have lost the chance. Umemiss the chance for you to become for you to become kile Mungu alikuwa anataka ufanyike. Na sasa kenye kitakachokufanyikia, utakaa mbali sana na kile ambacho kinaitwa utajiri wa dunia, bali na umande wa mbinguni juu, away from the dew of the sky above. Dew ama umande wa mbinguni unasaidiaga kile ambacho kimepandwa kumea. Praise God. That means Kenye Esau atakachokipanda hakina chance ya kugrow, hakina chance ya kubecome. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Yani amemiss an opportunity. Next verse. You will live by your sword. Hiyo ni kumaanisha to live by your sword ni kusema yeye he is not a farmer. Yeye hataweka livestock, lakini kenye atafanya atakuwa mwindaji. He'll be a hunter. And that is why maandiko inasema utaishi kwa upanga. Kuishi kwa upanga ni kusema atakuwa akikimbiza swala upande huu, akikimbiza upande mwingine. Kumaanisha maisha yake itakuwa ya mbio, ndio apate chakula, ndio apate kile ambacho anachokihitaji. Praise God. This is as a result of missing a chance. Eh? Hii ni kumiss chance ya kufanyika kile ambacho Mungu alikuwa anataka afanyike. Hii ni kumiss kile ambacho zile baraka ambazo alikuwa akuwe nazo. Hii ni kumiss opportunity ambayo ilikuwa mbele yake ya kubadilisha maisha yake. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye baba yake badala achilie baraka, kenye anafanya anamwambia utakaa mbali na utajiri wa dunia. You will be far from the dew from above. And you will live by your sword, and you will serve your brother. Amefanyika kuwa a slave. Praise God. And you will serve your brother. So ile kazi yote, ule utajiri wote, ile baraka na ile chance your brother ameipata itakufanya wewe kuwa mtumwa wa ndugu yako. Praise God.
Amen.
Hiyo ni madhara ya kumiss an opportunity. Ni madhara ya kumiss a chance. And we need to be much cautious. If you only can manage to hold and to stand strong, having your chance and having your opportunity, you are guaranteed to succeed or to have success in this life. But ukimiss, utazipitia changamoto ambazo wewe mwenyewe hutazipenda. Hallelujah.
Amen.
Lakini kuna kitu maandiko inasema, but when you rebel, lakini wakati utakapokuwa umejikoboa, utakapochoshwa na ile hali na utamani kujikoboa, wakati ule utatupa nira yake kutoka shingoni mwako. When you rebel, you break his yoke from your neck. Utakapochoshwa na ile hali, utavunja nira, utajiondoa zile vifungo na ule utumwa uliwekwa ndani yako. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hapa kenye kitamuokoa na kenye kitabadilisha hali yake ni wakati atachoka na achoshwe na ile hali. Praise God. So wengi wetu tumemiss a chance. Tulikuwa na opportunity lakini tukaipoteza. It is until tuchoshwe na hii hali ya kupitia changamoto na hii hali ya kupitia mambo ambayo haitupendezi. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We must come to a point of realizing the struggles or the challenges ambazo tunazozipitia, na wakati ule tukate kauli ya kuishi maisha ambayo itakachotupendeza. We break the yoke of poverty. We break the yoke of shame. We break the yoke of defeat. We break the yoke of limitation. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So it is good to understand that tukimiss an opportunity, tukimiss a chance, itatukosti dearly. Praise God.
Amen.
Utapitishiwa hali na machungu ambayo huwezi ukayatamani. Utajipata kwenye hali ambazo ni chukizo sana. Praise God. Because kila mtu ndani mwake kuna yale matamanio huyo unayatamania. Kuna ile kiwango, kuna ile life unatamani kuishi. Kuna ile kiwango unafaa unatamani kufikia. Praise God. Each and every person has the standard ambayo anatamani, I just need to maintain this standard. Kuna kiwango, kuna level fulani unatamani ufike katika maisha. Lakini hii level, hii standard, kile ambacho unachokitamani utakipokea wakati tu uta maintain the opportunity, the chance. Praise God. Now ukirealize uli lost an opportunity, you fight for it, you repel, you break the yoke. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni ile kung'ang'ania. And tukisoma Biblia unaangalia unaona ya kuwa Esau hakufanyika a slave, lakini alijikomboa kutokana na uovu na hali ambayo alisukumiwa. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maandiko inasema lakini wakati utakapokuwa umejikomboa, utatupa nira yake kutoka shingoni mwako. Already amechukua baraka, Already amechukua nafasi yako, already amechukua your opportunity. Kile ambacho kilikuwa kibadilisha hali yako na maisha yako, already ameenda nacho. Nawe sasa lazima uchoshwe na hali ya kufanyika kuwa mtumwa mbele zake, na hali ya kusukumiwa, na hali ya kukaa mbali na utajiri, na hali ya kukaa mbali na umande. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi katika hali na maisha ambayo yenye tuko ndani yake, ni vyema tukajua na kuelewa ya kuwa kuna kile ambacho tunafaa kung'ang'ania, kuna maisha ambayo tunafaa kuyang'ang'ania, kuna vita tunafaa kupigana ndio tufikie kile ambacho tunafaa kuwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tukipokea kile ambacho tunafaa kuwa nacho. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Kwa sababu tukimiss the opportunity, one, tutafanya kama vile Esau alivyofanya. Maandiko inasema alilia sana, alilia kwa uchungu. Praise God. Na kumiss an opportunity inakusukumia to live a life full of tears, full of shame, full of defeat. Praise God. Yaani unakaa maisha yenye huwezi ukatamani kuyaishi. Unakaa maisha yenye kwako wewe ulikuwa unaichukia, lakini unajipata kwenye ile hali because you missed an opportunity. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ni vizuri tujijue na tujielewe sisi kama Wakristo ya kuwa the mission of the devil it is to convert us to be those who will miss the opportunity ambazo zitatufanya tufanyike. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo.
Amen.
Hebu tusome in the book of Hebrews 12 verse 17. Hebrew 12 verse 17. Wakati Esau alitamani kubarikiwa, hakubarikiwa. Kwa sababu maandiko inasema, for we know that later when he wanted to inherit the blessing, he was rejected because he did not find any opportunity for repentance. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mnajua kwamba baada, kama mnavyofahamu, alipotaka kurithi ile baraka alikataliwa, maana hakupata nafasi ya kutubu, ikawa aliitafuta kwa machozi. Hakupata nafasi ya kutubu, ikawa alitafuta kwa machozi. Kuna watu wata lost the opportunity ignorantly, but the moment watahitaji kuikomboa hawataweza, kwa sababu already the devil atakuwa ame win the battle against them. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imagine wakati wa kurithi umefika na Esau anatamani kubarikiwa, lakini maandiko inasema hata kama alijaribu kuikomboa ile opportunity kwa machozi, hakuipata. Praise God. Hakupata nafasi ya kutubu, ikawa aliitafuta kwa machozi. Kuna watu kama Judas. Judas hakupata nafasi ya kutubu kwa sababu alipojielewa na kufahamu ule uovu ambao ameufanya na ile opportunity ameilost ya kusabu Mungu, alienda akajitia kitanzi, akajiua. Praise God. So hakupata nafasi ya kutubu. Na ni vizuri tujue, if there is something we need to fear in this life, it is sin. Because the result of sin, it is shame, it is defeat. Sin inatutenganisha na baraka ambazo tunafaa kuwa nazo na urithi ambao tunafaa kuurithi. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
So this morning ni vyema tukajue kuna kile ambacho Mungu amekiweka mbele yetu na tunafaa kukitetea. Tunafaa kung'ang'ana sana tukipokee. Kuna level tunafaa kuifikia, na tukifika ile level, kama ni utajiri tutaupata, kama ni kuheshimiwa tutapata kuheshimiwa. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile life unatamani kufika, ile kiwango unatamani kufikia, iko mikononi mwako. Na mimi huwa nasema you are the determining factor of making it or losing it. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uko na opportunity ya kubadilisha life yako. Uko na opportunity ya kuraise to a level ambayo itakufanya ufurahie. But this will determine kujipeana kwako. This will determine vile utajitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema asubuhi ya leo tukajua ya kuwa we have an opportunity, na ile opportunity ambayo tuko nayo ni sisi tutaihifadhi. Na kama tuli lost that opportunity, ni sisi tutapigania that opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kama.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Mwathani agocwo.